Leo tuna annual gala dinner 2022 wa CEO Roundtable. CEO Roundtable inawakilisha kama CEOs 200, zaidi ya 200 kwenye makampuni mbalimbali. Kila mwezi tunakutana na tukikutana tunamwalika mgeni rasmi, na leo tuna furaha sana kuwa na Waziri Hamad Chande kama mgeni wetu. Kama unajua, serikali na sekta binafsi sasa hivi tupo pamoja kuangalia jinsi ya ku accelerate economy, ku encourage wawekezaji na kwa ujumla kuchochea uchumi. Kwa hiyo tuna furaha sana kumkaribisha waziri. Waziri, karibu.
Habari. Lakini awali ya yote naomba namshukuru Mwenyezi Mungu Rahim ambaye ametuwezesha kuonana jioni hii kwa kampuni binafsi au mashirika binafsi pamoja na serikali. Lakini pili tumpongeze na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoendesha gurudumu hili la serikali ya Watanzania kwa kiasi ambacho ameweka ufanisi mkubwa sana katika kuunganisha serikali pamoja na sekta binafsi, kwa sababu yeye pamoja nasi anatuelekeza tutambue umuhimu wa sekta binafsi, na kimsingi sekta binafsi tunaitegemea sana katika kutupunguzia changamoto nyingi kama vile changamoto za ajira. Ya tuliahidi kwamba tutaajiri karibu watu 800,000 ndani ya miaka 5 hii. Sekta ya binafsi tunawashukuru, mmechukua nafasi kubwa sana kusaidia, lakini pia hata maendeleo ya kidijitali, sekta binafsi tunawategemea, mnatushauri vizuri na tunafanya kazi kwa pamoja. Lakini jambo jingine, furaha yangu leo kunikaribisha na kuja kukaa nanyi kufanya mjadala huu. Hii peke yake inatosha kabisa kuonesha kwamba serikali ya awamu ya sita iko tayari kuwa na mashirikiano wa karibu sana na kufanya discussions za pamoja pamoja na sekta binafsi. Na sio hilo tu, hata regulation ama kanuni mbalimbali tumebadilisha, tumerekebisha kwa ajili ya kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, wawekezaji wanakuja siku hadi siku, na tukiona kwamba sheria ama kanuni imekaa sio rafiki, basi serikali inachukua hatua kwa haraka sana ili tuweke conducive environment kwa ajili ya uwekezaji. Na tunashukuru sana hilo kwamba rais wetu atoa maelekezo na tunayafanyia kazi. Lakini sio hapo tu, kwa upande wa suala ya kodi tunashauriana siku hadi siku na sekta binafsi. Ni shahidi mwenyekiti, tumeshakaa naye kwenye tunaita think tank kwa ajili ya kubadilishana mawazo pamoja nao, na wametusaidia vya kutosha.
Think tank.
Na sasa hivi kodi yetu ni rafiki, na pale ambapo kuna changamoto yoyote, basi serikali milango yake iko wazi, njoni tukae. Na sio jambo jema kuongea kwenye mitandao au kutoa sentence ama kashfa, sio nzuri kwa kweli. Badala yake tukae pamoja kama Watanzania wote kwa maslahi ya taifa letu. Na kodi yetu hadi sasa bado ni rafiki sana. Changamoto yoyote tuitane, tukae pamoja, na tunaahidi kabisa serikali tutaendelea kushirikiana nanyi kukaa kwa pamoja na kusolve matatizo yetu madogo madogo kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Ni kiasi gani ama ni idadi gani, ni swala la statistic linahitaji niende nikafanye na mimi kwanza reference niweze kutoa jawabu sahihi, lakini niseme kimsingi ongezeko liliopo ni mara tatu zaidi ya kipindi ambacho kimepita, na mazingira ni rafiki ya uwekezaji. Hadi leo wewe mwenyewe ni shahidi, unaona siku hadi siku anaongezeka, na hata chairman hapa amenisimulia kwamba tumetanua wigo mpana sana wa kibiashara kutoka ndani ya nchi yetu, lakini East Africa Company, SADC pamoja na Afrika kwa jumla. Hii yote ni kuonesha jitihada ya serikali kuvutia uwekezaji, na Tanzania ina vivutio vingi. Nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa pia niwe ni mabalozi wazuri kabisa wa kutangaza nchi yenu. Leo kuambiwa si Tanzania tuko nafasi ya 10 kwenye uwekezaji, kimsingi role yenu sisemi hamjaifanyia vizuri, lakini tendeeni haki zaidi.
Haiwezekani kuwa nafasi ya 10 sisi kwa vivutio ambavyo tuko navyo nchini. Angalau tuwe kwenye single, yani single digit, tusome tu namba moja, moja hadi angalau 9. Hii kama tutashirikiana vya kutosha sisi na nyinyi na sekta binafsi, naamini kabisa hatuwezi kuwa nafasi ya 10. Vivutio tulivyo nazo sisi kwa pande zote za kitalii ama za kibiashara, Tanzania tuko juu sana. Na kwa sababu sasa tumeweka mazingira rafiki kwa kupitia ama kwa maelekezo ya kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naamini kabisa tukishirikiana kwa pamoja, siku sio nyingi au next year inayoingia kesho kutwa, tutakuwa nafasi nzuri kabisa na tutaona maendeleo ya jamii yetu na ajira zitajitokeza kwa wingi kwa vijana wetu.
Nadhani siku za nyuma labda kulikuwepo na changamoto na kuna marekebisho ya hapo na pale kwenye sheria, na navyoona hapo mbele tutaona a lot more public private partnership in projects. Nikizungumzia maendeleo kwa sekta binafsi, kwanza niseme kwamba ile uhusiano kati ya serikali na sekta binafsi imekwenda kwenye level nyingine. Hiyo engagement na alivyosema nani waziri, mambo ya kurekebisha sheria na kanuni. Kwa hiyo hiyo ni muhimu kwa sababu inaweka platform nzuri kwa wawekezaji, na ukiangalia kwenye hotel zetu hapa Dar es Salaam sasa hivi utakuta wako busy sana, na hiyo biashara sio watalii, ni wafanya biashara. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba wawekezaji wamerudi, wanaangalia opportunities. Kwa hiyo tunavyotazama uko mbele, lazima things should be going better. Plan for the next year for private sector. Okay, nikiongelea kuhusu upande wa CEO Roundtable, mnavyojua tuna ile program yetu ya CEO Apprenticeship Program, hiyo inaendelea. Pamoja na hiyo tuna initiatives kwenye issues za sustainability na climate change, na tunataka kuangalia jinsi makampuni wanaweza kufanya maendeleo zaidi kwenye issues ya sustainability. Kwa hiyo hiyo tunaangalia kwa makini sana mwaka huu. Asante.
Ni kanuni gani au changamoto gani kubwa ya kisheria ambayo unaweza ukai cite kama example ya changamoto ambayo serikali imeweza kusolve mwaka huu?
Okay, nisingependa kutaja sheria moja, ila ukweli ni kwamba pamoja na kwamba tunaongea vizuri na serikali sasa hivi, bado kuna nafasi ya kuwa na more consultation kabla ya kutunga sheria. Kwa hiyo ile process ingekuwa bora zaidi, nadhani ingesaidia, sababu ukiangalia experience hata hivi karibuni kuna sheria mbalimbali zinatungwa alafu changes made na kadhalika. Kwa hiyo labda tungekuwa na even more consultation.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.